Mungu anapotaka kubadilisha taifa, anapotaka kubadilisha familia, anapotaka kubadilisha community yoyote ile, anachofanya anamtafuta mtu. Huwa hatafuti watu wengi. Na naamini uko hapa kwa sababu ni mmoja wa watu ambao Mungu anakutafuta ili ubadilishe mazingira na vitu ambavyo haviko sawasawa ambavyo vinakuzunguka. Kama wewe ni mmoja wapo, naomba ujipigie makofi. Kitabu cha Ezekieli sura ya 22 mstari wa 30. Kitabu cha Ezekieli sura ya 22 mstari wa 30. Biblia ya Kiswahili inasema, nilitafuta miongoni mwao mtu mmoja atengeneze ukuta na kusimama juu ya mahali palipobomoka mbele yangu, ili ailinde nchi na kunizuia nisiharibu. Lakini bahati mbaya anasema sikupata mtu. Tarudia kusoma tena. Nilitafuta miongoni mwao mtu mmoja, sio wengi, only one person, and that person can be you. Atengeneze ukuta na kusimama juu ya mahali palipobomoka mbele yangu, ili ailinde nchi na kunizuia nisiharibu. Can you imagine? Mungu anaamini kuna mtu duniani anaweza kumzuia yeye kufanya kitu. That's the power and authority he has given us. Anasema, lakini bahati mbaya sikupata mtu. Kuna mambo saba nataka nikuonyesha hapa kama wewe unajiidentify kama ni giant killer. Mawazo ya Mungu saba kuhusiana na kutafuta mtu duniani ambaye ataleta mabadiliko makubwa. Jambo la kwanza tunaloliona, Mungu anasema nilitafuta mtu. Maana yake ni kwamba si kazi rahisi kupata giant killers, ndio maana anatafutwa. Ingekuwa ni jambo rahisi, angempata kirahisi. Lakini Mungu anatafuta kwa sababu ni wachache walio tayari kuwa watu wanaweza kufanya mambo makubwa duniani. Kwa hata leo Mungu yuko kwenye business ya kutafuta, anatafuta mtu. Kwa akija kwenye ukoo wako, anatafuta mtu kutoka kwenye ukoo wako. Akija kwenye mkoa uliotoka, anatafuta mtu kwenye huo mkoa. Kwenye taifa la Tanzania sasa hivi anatafuta mtu wa kufanya kitu. Na huyo mtu ndo atakuwa giant killer katika ulimwengu wa sasa. Lakini cha pili anachokisema huyu mtu, anasema alimtafuta miongoni mwao. Anasema nilimtafuta mtu miongoni mwao. Maana yake mabadiliko ambayo Mungu anatarajia yatokee kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, kwenye community unayotokea, taifa tuliopo la Tanzania, bara la Afrika tulionalo, dunia kwa ujumla wake, hategemei mtu atoke mbali sana, anategemea atoke katikati yetu hapa. Kwa wakati huo unasema ni nani atakayeleta mabadiliko ninayoyatafuta? Mungu anasema mtu huyu hatatoka nje yenu, lazima atoke ndani yenu. Jambo la tatu anasema alitafuta mtu mmoja. Hatafuti watu wengi, anatafuta mtu mmoja tu ambaye atakuwa tayari kupatna na Mungu ili afanye kile kitu ambacho Mungu amekusudia. Jambo la nne anasema mtu huyo atatengeneza ukuta. Kwa tafsiri yake ataleta mabadiliko, ataleta transformation, atarekebisha. Kama ana passion kwenye sekta ya kilimo, mtu huyo atatengeneza sekta ya kilimo ilete matunda ambayo tunatarajia. Kama ana passion kwenye eneo la elimu, mtu huyo ataleta mabadiliko kwenye eneo la elimu na mambo yatatokea. Kama ana passion kwenye business, basi mtu huyo ataleta mabadiliko yanayotakiwa kwenye hilo eneo. Anasema huyo mtu atatengeneza. Maana yake huyo mtu amtafuti tu ili amfanye kuwa maarufu, anamtafuta ili ampe ajenda ya matengenezo, ajenda ya mabadiliko katika eneo ambalo amemuitia. Jambo la tano anasema mtu huyo atakayesimama juu ya mahali palipobomoka. Sio atakayenyoshea vidole mahali palipobomoka. Sio atakayelaumu waliobomoa ni akina nani. Sio atakayekimbia mahali palipobomoka. Anasema huyo mtu ninayemtafuta ataingia kwenye hiyo sekta inayosemekana imeshindikana, imeharibika, haitakiwi, Imechafuka, hiyo sekta nataka huyo mtu akasimame hapo mahali palipobomoka, kwa sababu mimi niko tayari kumtumia. Huyo ndio giant killer ambaye Mungu anamtafuta. Amtafuti tu atakayesema ukubwa wa matatizo tulionayo. Amtafuti tu atakayelaumu na kunyoshea vidole. Anasema namtafuta ambaye atasimama mahali palipobomoka. Hapo hapo ambapo watu wanasema hapawezekani. Hapo hapo watu wanaposema kwamba haiwezekani kubadilisha, anasema namtafuta giant killer atakayesimama kwenye ile eneo. Asiseme tu ajira hazipo, akasimame mahali palipobomoka panapohusiana na ajira, alete solution zinazohusiana na ajira. Asiseme uchumi umeharibika, akasimame palipoharibikia uchumi, alete solution zinazohusiana na uchumi. Huyo ndo giant killer ambaye Mungu anamtafuta, na ninaamini leo yuko hapa katikati yetu. Namba 6, anasema ailinde nchi. Soma ule mstari tuliosoma 30. Anasema ailinde nchi. Maana yake ni kwamba matokeo ya huyu giant killer hayataishia tu kwenye yeye kujipatia kipato chake. Hayataishia kwa yeye kupata cheo akafurahia. Hayataishia kwa yeye kuendesha gari na kujenga nyumba. Hayataishia kwa yeye kuoa na watoto wake kwenda kusoma shule nzuri. Anasema huyu mtu ambaye ni giant killer, ajenda yangu nilionayo na yeye ni ya kitaifa. Inawezekana akaanza kidogo, lakini ataleta mabadiliko across the nation. Huyu ndio giant killer ambaye Mungu anamtafuta. Namba 7 na ya mwisho anasema lakini sikupata mtu. Kwa hata leo Mungu anatafuta watu wa namna hiyo. Anahangaika, ni nani nimpeleke kwenye hii sekta? Ni nani nimpeleke akafanya hili jambo? Akija kanisani anakuta tu watu wanaomba, wanalia, wanacheza, wanafurahia, kisha wanarudi nyumbani. Anasema ni kweli mmekuja kanisani, lakini nimekosa mtu kwenye kilimo, nimekosa mtu kwenye uchumi, nimekosa mtu kwenye sheria. Anasema sikupata mtu. Mungu anaongea kwa masikitiko, sikupata mtu. Na leo kuna mtu anatafutwa, ndio maana uko hapa. Na ninaamini utasema ndio ili Mungu aweze kukutumia. Naomba nikukumbushe kwamba Mungu hawezi kufanya kitu duniani bila kumtumia mwanadamu, kwa sababu Mungu ni roho. Na system of authorization ni kwamba Mungu kama roho hawezi kuexist duniani. Ni kama vile shetani lazima aingie kwa mwanadamu. Kwa Mungu anapotaka kitu kitokee, lazima amtafute mtu anayeweza kumtumia katika ile eneo. Kwa si kwamba hataki kufanya, anataka sana kufanya, lakini mfumo haumruhusu yeye kuja na kufanya, kwa sababu ametukabidhi sisi dunia hii tuliyopo ili tutawale na kuiendesha kwa niaba yake. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya sura 6 mstari wa 8, kitabu cha Isaya sura 6 mstari wa 8, Biblia inasema, kisha nikamsikia Mwenyezi Mungu akisema, ni mtume nani? Ni nani atakayekuwa mjumbe wetu? Mungu anatafuta mtu. Anasema ni mtume nani? Nani atakayekuwa mjumbe wetu? Nani atakayekuwa mwakilishi wetu? Isaya pale anasema, nikajibu, nitume mimi. Your willingness to be used by God allows God to make a difference on the earth. Swala sio una nguvu kiasi gani, swala uko tayari kiasi gani.